Naam, ni asubuhi mapema kabisa tumeamkia hapa katika dimba la Mkwakwani Tanga hii, lakini asubuhi hii ukiangalia barabara hii kama kumepooza, lakini nafikiri kwamba watu wana uchovu labda pengine kwa sababu ya mechi ya jana ambayo imewalaza muda mbaya. Tumekutana na mashabiki wa tawi la Mpira Pesa Magomeni Mikumi, nao tunakwenda kuzungumza nao kuhusiana na mchezo wa leo ambao saa 10 utapigwa katika dimba hili la Mkwakwani hapa Tanga.
Wanakufa. Sisi tumejipanga vizuri, afu hatuna maneno mengi.
Nyinyi hamzungumzi na wasubiri waje.
Gumzi sana. Wasubiri waje tu.
Brasa, mambo vipi?
Fresh wewe basi.
Unaitwa nani mzee wangu?
Naitwa Yusuf.
Yusufu we, hebu tuambie bwana leo Sakho au Bernard Morrison hapa?
Hapa ni Sakho.
Hapa ni Sakho. Na bahati nzuri jana nimezungumza na watu wa Tanga, anasema jezi ya Sakho inauzika sana hapa.
Ni kawaida kwa sababu mtu anafanya vizuri na sio ndani tu ya ligi, hadi nje wanaelewa.
Hadi nje wanaelewa.
Hadi nje wanaelewa.
Sasa tunasemaje ubingwa wetu vipi? Tunautetea?
Ubingwa tunaitetea bado mapema tu. Hatupasi kukata tamaa, ndio maana tumepambana, tumekuja kuiunga timu mkono. Hamna kulala. Kifupi tupo kazi kazi.
Lakini unazungumza kinyonge sana kwa sababu ni mapema asubuhi.
Hamna kinyonge, hamna kinyonge. Bado asubuhi ndo tuanza kufika saizi, kwa tupo kwenye saumu tumefunga.
Mzee, swaumu inaanza saa hizi?
Somo ishaanza toka jana. Toka jana somo ishaanza.
Daku hujapiga?
Daku tumepiga kama kawaida.
Sinajua kuna mida fulani ya mchana mchana ndio huwa ina.
Kawaida tu shehe.
Brother, mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Poa kabisa.
Kama kawa.
Shabiki wa Simba.
Niambie.
Hebu niambie, hebu tamba kwanza leo vipi hapa?
Leo kama kawaida pointi 3 muhimu.
Wewe.
Wewe si unajua aliyotendeka nyuma hapo?
Nini kimetokea?
Wewe hujui?
Unazungumzia Gendarmerie.
Yaani hujui balaa lililotokea huko?
Nalijua goli 4-0.
Watu wanatizamwa na dunia sasa hivi.
Watu wanatazamwa?
Na dunia.
Sio hapa.
Sio hapa, na dunia.
Mnaidharau ligi lakini.
Sio kwamba tunadharau. Unajua hata kama upo nyumbani unacheza cheza na mtoto wako, wakati mwingine sometime unamwacha na kung'ata na nini, lakini sio kwamba ndo anakumudu.
Unawazungumzia wakina nani? Au watoto unaoacha wanakung'ata.
Watoto kwani wewe hujui watoto? Si unawajua. Lakini leo si mchezo.
Mtoto anajulikana Yanga bwana.
Mtoto?
Wewe unataka mpaka si hadi si tuseme. Mtoto anajulikana Yanga tu.
Kwa nini mtoto?
Wewe mtu nafikiri mpaka leo miaka si minne hajui lolote. Anaenda tu sasa hivi wanaongopeana mechi zote wanafanya promo. Wanaita si wasanii, wanafanya si propaganda gani. Jana nimeona si wanatokea na mazawadi, si mamedali, si makolokolo gani, yani vurugu moja kwa moja. Ligi ya ndani, ligi ya ndani. Ligi ambayo ya watu wanaofahamiana. Sawa, wao sasa hivi waache watambe kwenye ligi ya ndani kwa sababu si time tunakuwa tuna majukumu ya nchi, half time tunarudi kwenye ligi ya ndani kama alivyosema kiongozi wangu kwamba wao ni watoto lakini sisi tunafanya kazi ya nchi. Sasa tunapofanya kazi ya nchi lazima heshima yetu itawale. Tumetoka kwenye kazi ya nchi, sasa hivi tumerudi ligi ya ndani. Tunapiga mechi mbili nadhani za ligi, tunaenda kupiga shirikisho, tunaenda kupeperusha tena kwenye bendera ya nchi. Umeona? Kwa hiyo wao waache kwa sababu jukumu lao ni la hapa Tanzania. Acha tu wapige makelele, lakini sisi ni hatari. Na wakae kabisa wakijua kwa mazingira yao yale, kama tutaenda nao kwenye klabu bingwa hii Tanzania kupitia Yanga tutapata aibu, lakini sisi tutawaokoa tena.
Lakini bahati nzuri zinaenda timu 4. Msimu ujao mmewabeba tena.
Tunawabeba wengi, wengine sisi tuliwabeba nauli ikawashinda. Kwa hiyo aibu wamewampata Tanzania.
Aibu imerudi hapa.
Simba tumepata Tanzania, lakini Simba sisi tumebutua tena kombolela tena, tumepeleka tena timu tena 4.
Ndio.
Kwa hiyo wengine kama watashindwa nauli, wengine watashindwa kwa sababu ya kufungwa kama alivyofungwa Yanga nje ndani na wa Nigeria wale, hiyo ni juu yao. Lakini si kazi yetu kubutua, na tutabutua sana kwa sababu sisi tuko katika mpira, tuko katika propaganda. Ndio maana unakuta timu yetu mtu anayezungumza ni huyo mmoja, sawa?
Ndio.
Na ndo mtu anayezungumza katika klabu yetu. Lakini leo klabu yao leo sasa hivi nasikia wanamtaka Mediali ili aende kuongeza nguvu ili wafanye promo.
Wanamtaka Mediali.
Si nani wetu sisi, afisa habari wetu sisi Ahmed Ally wanamhitaji, watakwenda kufanya promo zaidi. Kwa sababu klabu yao sasa hivi so klabu ya mpira, ni klabu ya kufanya mabonanza na mapromo. Kwa hiyo sisi tutatengeneza mwingine afu tutawapa Ahmed na yeye aende kwa promo kwa sababu ya mabonanza wanaofanya. Lakini sisi klabu yetu ya mpira tunatandika mtu uwanjani, sifa zinakuja kwa sababu ya klabu yetu jinsi inavyosema. Simba Sports Club ni timu ya mpira wa miguu. Na ndio maana Sio timu ya mapropaganda na maneno mengi.
Na sio
Sisi kazi yetu mpira, na ndio maana unakuta wanapiga kelele, tunamtandika mtu 4, tunamtandika mtu 3, mwisho wa siku kafu ndo wanatupa sisi heshima. Si hatupewi heshima na mashabiki wetu peke yake. Kama mimi kwa mfano siwezi kuisifia timu yangu, umeona, wakati hamna kitu ninachofanya. Kafu ndo wanaweka rekodi kwamba Simba sasa hivi imekuwa katika nafasi gani. Leo ukizungumzia mpira wa Afrika vilabu, Simba tuko kwenye vilabu bora vya Afrika vya mpira wa miguu. Simba tumo. Sasa lazima heshima yetu iwepo kwenye vilabu bora Afrika nzima, yani Afrika nzima sisi tuko kwenye zile nane bora tupo. Kwa hiyo heshima yetu sisi ni kubwa sana.
Malizia kwa kuambia unaitwa nani?
Mimi jina naitwa Shabani Ahmed Ali, ni mwanachama wa Simba Sports Club na mpambanaji wa Simba Sports Club, na nawahakikishia wanachama wa Simba, naona kuna wengine wachana wakata tamaa. Msikate tamaa, ubingwa bado. Mechi 10 pointi 30, si tuna michezo 13.
Unakataje tamaa?
Sawa. Unakataje tamaa wakati huyo ambaye katupita sisi, kama mechi zetu tukija kushinda zote na wao wenyewe kuna mechi zingine wanaweza wakateleza. Kwa hiyo ndio mpira ulivyo. Sisi tushae kutoka nafasi ya 4 mpaka bingwa.
Ndio.
Sawa. Kwa hiyo hivyo vitu vipo. Mimi binafsi yangu nasema hivi, sisi wana Simba tusikate tamaa, ubingwa bado mali yetu, na sisi ndo mabingwa nchi hii mpaka sasa hivi, kwa sababu hata kombe leo liko kwetu sisi Simba na ndo mabingwa. Sasa wao kama wanapiga makelele na ndo mabingwa kwa sababu ya kutia propaganda, lakini sisi na ndo mabingwa na kombe liko kwetu. Kwa hiyo lazima heshima yetu itawale.
Naam, ni mashabiki wa Simba Sports Club kupitia tawi la Mpira Pesa Magomeni Mikumi wa Kinguruma hapa hapa Mkwakwani. Nikwambie tu saa 10 msema kweli hapa utakutana Coastal akimkaribisha Simba Sports Club mchezo wa ligi kuu NBC Premier League. Nyuma yangu unaona kama hivi Coastal imepaki hapa ikiwatoa mashabiki Dar es Salaam kuwaleta hapa Tanga Mkwakwani kuja kushuhudia game hiyo ambayo itakuja kuwa ya kukata na shoka. Kumbuka game ya kwanza sare katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Leo mnyama anajibu vipi? Mimi sijui. Jina langu David Felician, lakini nyuma ya kamera ni Tony Mark mtu mbaya akiweka mambo sawa. Kumbuka usisahau kusubscribe, kutembea katika mitandao ya kijamii Facebook pamoja na Instagram kwa jina la J&R Mtita.